Naam, wanaitwa wana hapa Ilewai, wanasema ya kwamba kifo kisije kunipata, nimeteleza pale dhambini, kwa maana sitaki kukosa ufalme wake Mwenyezi Mungu.
Wa mbingu.
Na naomba ya kwamba kwa kijana yote ambaye ananisikiliza siku hii ya leo, usiweze kutamani kukosa ufalme wa mbinguni. Heaven is real.
Bana.
Kwa wale ambao wanasema love is scam, hiyo ni yao, lakini heaven is real.
Najua niliona mahali post inasema mapenzi itapita, pesa zitapita, magari zitachakaa, lakini neno litatimia.
Ehe. Ehe. Amen.
Neno la Mungu litatimia.
No wonder naonanga wanasema mababas wa mamas wote watapita, lakini neno litasimama, litasimama katika kila hali.
Litatimia bana, litaendelea kusimama bana.
So kule kijana ambaye anatusikiliza wakati huu ni wakati murua wa kuweza kupokea neno lake Mwenyezi Mungu kupitia kwa mnenaji wa siku hii ya leo. Si mara yake ya kwanza, ya pili ama ya tatu kukaa hapa, ataweza kujitambulisha na pia tuweze kuendelea na yeye.
Natumai wasikilizaji wetu wote wako salama mahali ambapo wapo. Siku ya leo imekuwa ni siku ya Sabato. Kwa wale wote ambao wameenda, nafikiri imekuwa njema. Kwangu mie, nimekuwa hapa sehemu za Baraton University Church, imekuwa na Sabato njema kabisa. Basi nitasema ni Mungu tu ambaye ametuwezesha tufike wakati huu na hata umbali huu, kweli ni Mungu. Jina langu jinsi ambavyo mmesikia ni Naomi Korir. Sijabadilika, mimi ni yule yule bado, msichana mdogo sana. Lakini sio vile sana Makori jinsi ambavyo ananiambia, bado uko mdogo, mimi ni mkubwa. Basi ningependa tuombe kwanza, ndipo tusikie ni nini Mungu ambaye ametuandalia.
Naam.
Tuombe. Tukushukuru Mfalme kwa wakati huu mwafaka. Tazama ni wakati ambapo wana wako wanataka kusikia kutoka kwako. Nitumie tu kama chombo. Mungu, naomba unioshe, nena pamoja nami na ukae pamoja nami. Hata wale ambao wanaenda kusikia sauti hii, wacha na wapate kukusikia wewe. Ongezeka ndani mwangu na uonekane. Yote hayo naomba katika jina lako safi, naomba nikiamini.
Amen.
Amen, amen. Asante.
Nabii Yeremia, Mungu alimuita wakati ambapo ako umri mdogo sana. Anashtuka, anasema ya kwamba Mungu, mimi siwezi fanya hii. Musa pia naye anaambiwa, nataka uende ukawatoe wana wa Israeli kutoka kule jangwani. Anashinda akimwambia Mungu, hapana, mimi siwezi. Lakini Mungu anampa msaidizi. Naye nabii Yeremia, Mungu anasema ya kwamba nitakutilia maneno ambayo unaenda kuyanena. Ni hivyo vivyo nafikiria kwamba na naamini ya kwamba Mungu anaenda kututumia kwa njia mwafaka. Na naamini ya kwamba ataguza kinywa changu na afanye jinsi ambavyo anataka.
Amen.
Wasikilizaji, wakati mwingi sana kwa maisha hii, nyimbo nyingi sana zimeweza kutokea na kuchipuka ambazo unajiuliza, je, maana hizi wimbo ni nini? Siku moja, ijakuwa kitambo sana, kuna hii wimbo ambayo inasema mimi sipangwingwi, shughulika na yako. Ilivyotoka nilisikia sana pia watoto wadogo wanaimba. Nikasema acha pia mimi nifikirie ni nini ambayo wanaimba.
Ubangwe.
Wacha nitafute pia mimi. Niliposikia maneno ya yale nyimbo, ilinifanya nijiulize maswali nyingi sana. Swali langu ni, je, unafikiria wewe ni nani? Wewe ni wa nani? Mtoto mdogo wakati ambapo unauliza yeye, wewe ni nani? Wewe ni wa nani? Atakwambia mimi ni wa mama na baba. Ukiulizwa wewe unasema, mimi najitegemea. Mimi ni wangu mimi mwenyewe. Mimi ni engineer, mimi ni lawyer, hizo vitu zote. Je, wewe ni wa nani? Kitabu ni cha Ayubu 38 mstari wa kwanza. Hebu tupe kwa Kiswahili inasema nini?
38 mstari wake ni wa kwanza, anasema
Na utateremkia ukue mpaka pale 4. Tuendelee.
ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Akamwambia aje?
Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Ehe. Ulikuwa wapi nilipoiweka msingi wa nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Daudi hapa, Ayubu samahani, ana tofauti kubwa na sisi wanadamu. Ayubu ni mwanadamu kama sisi. Naye Mungu alimweka katika ile nafasi, anamuuliza ya kwamba ulikuwa wapi wakati ambapo nilikuwa ninaweka misingi ya nchi? Ulikuwa wapi wakati ambapo nilikuwa ninafanya mbingu na nchi? Wakati nilipokuumba, je, ulikuwa wapi? Tukirudi pale nyuma shambani mwa Edeni, Mungu aliumba nini siku ya kwanza?
Aliumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Naam, na mwisho alikuja akaumba nini? Mwanadamu. Mwanadamu alikuja siku ya mwisho, kumaanisha Adamu hakuwepo wakati Mungu ambapo alikuwa anaumba jua, anaumba wanyama, anaumba mimea. Adamu mwenyewe alikuja mwisho, hakukuwa anaona. Ndipo Mungu anamuuliza huyu Ayubu, ulikuwa wapi? Napenda jinsi ambavyo Kiingereza inaweka, where were you when I laid the foundation of the earth? Tell me if you have understanding. Je, una uelewano gani wa maneno haya Ayubu? Kumbuka, na nazidi kurudia, swali ni na kichwa chetu cha wakati huu ni kwamba je, wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Wakati mwingi sana tunajivunia tukisema ya kwamba mimi nitajisimamia, mimi sihitaji mtu mwingine katika maisha yangu, haswa sisi vijana. Tuone ya kwamba hapana, kwa maisha sihitaji kitu, kwa maisha sihitaji mtu, bora nipate pesa, bora nipate kazi, bora nipate yale mengine yote, sihitaji mtu, naweza kujisimamia mimi mwenyewe. Hatukatai, ndio unaweza kujisimamia wewe mwenyewe bila hata uwezo wa wazazi wako. Lakini swali ni je, wewe ni wa nani? Ndipo Mungu anamweka Ayubu na kumuuliza Ayubu. By the way, ukisoma kuanzia 38 teremka pale 39 enda 40 hadi 41, ni maswali mengi sana Mungu anamuuliza Ayubu. Ayubu anashindwa kujibu kwa sababu Mungu alimweka kwa mahali pengine ambapo hata kama ingekuwa ni wewe leo unaongea a direct talk with God, unashindwa Mungu anataka nini? Na je, Mungu anasema nini? Where were you? Ulikuwa wapi? Je, wewe ni wa nani? Unamtegemea nani na unataka nini? Swali ni hilo. Hivi umeketi chini na ukawahi jiuliza ya kwamba maisha haya yangu yote yanatoka wapi? Kuishi kwangu, kulala kwangu, kula kwangu, kutembea kwangu, kama kijana, mimi ni nani? Twende katika kitabu cha Mwanzo. Tuvuke pale Mwanzo. Tutampata Mwanzo 14. Mstari wake ni wa 18.
18 inasema hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Naam.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewaitia adui zako, aliyowatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodomu akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Msikilizaji na ambaye unanisikia, kabla tujafika katika mahali hapo ambapo tumesomewa na mchungaji, nyuma pale tunapata Abrahamu anaenda kumsaidia Lutu, akamtoa katika captivity ambayo alikuwa nayo. Kisha hapa mfalme anakuja na kumuuliza nini? Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki Abrahamu akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Hapo ndio ninataka tupate.
Abrahamu aliweza kukiri ya kwamba mbingu na nchi ni za nani?
Mhm.
Za Mungu.
Za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Sikiza, South Africa ni ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ni Mungu. Mhm.
Tukienda Angola ni ya nani?
Ni ya
Ya Mungu.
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 Madhahabu zote ambazo ziko hapa nchini ni ya Mungu.
Mhm.
Kenya ni ya Mungu.
Mm.
Baraton ni ya Mungu. Mahali ambapo upo ni ya Mungu. Swali ni je, wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Ukikiri na kusema ya kwamba ninajitegemea, sihitaji mtu mwingine, wewe ni wa nani? Swali kubwa ni hilo. Abrahamu hata baada ya kutolewa mahali ambapo, hata baada ya Mungu kumsaidia mahali ambapo ametoka, ameenda kumsaidia huyu Lutu. Ndipo mfalme anakuja kumweleza haya yote, lakini Abrahamu anazidi kukiri na kusema ya kwamba ahimidiwe Mungu wa mbingu na nchi.
Amen.
Ni kweli ya kwamba neno la Mungu la maanisha kila ambacho kinasema, na kinasema kila ambacho kinamaanisha.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Na tunaambiwa ni pumzi ya Mungu na kila kitu ambacho kinaandikwa ni ya kweli. Anakiri na kusema ya kwamba ahimidiwe Mungu wa mbingu na nchi. Ya kwamba hangejua uwezo wake ulitoka wapi, bali unatoka kwa Mungu.
Mhm.
Mhm.
Tazama Daudi. Uliweza kutuchezea wimbo ambao umepita saa zile, akasema kwamba ninataka kuwa kama Daudi ambaye sitaki dhambi ikae wapi? Rohoni mwangu. Yaani kila wakati Daudi alikuwa anataka, anajisahihisha kwa Mungu na kusema ya kwamba mimi ni wako e Bwana, nitumie kila wakati jinsi ambavyo unataka.
Amen. Mhm.
Mm.
Ndio maana akaitwa a man after God's own heart kabisa, kwa sababu aliweza kujua kwamba mimi ni wa nani?
Mwenyezi Mungu alimpenda sana.
Mimi ni wa Mungu.
Wa Mungu.
Mhm.
Je, wewe ni wa nani? Ukinisikiza hivyo, wewe ni wa nani? Kwa sababu ukiclaim that ama ukikiri ya kwamba mimi ni wa Mungu, mienendo yako yatabadilika.
Mhm.
Utabadilisha jinsi ambavyo unakaa na watu. Maisha ya dhambi hautataka.
Mhm.
Hata kwa wakati huu ambao tunaishi katika dunia ambayo imesongamana, imechanganyikana na kila aina ya dhambi.
Mhm.
Naweza sema it is the real Sodom and Gomorrah. Sasa tunaiona hivi kwa macho yetu.
Mhm.
Sure.
Swali ni je, wewe ni wa nani? Na kama unajua ya kwamba wewe ni wa Mungu, haya masuala haya yote haingeweza kuja kwako na kusema ya kwamba nitayafuata haya.
Mhm.
Kumbuka naye shetani ako macho. Anasema ya kwamba analeta kitu ambaye iko karibu na ukweli na anakufanya kukupotosha.
Mhm. Kweli?
Ndiyo kweli wewe ni wa Mungu. Pumzi yako inatoka wapi? Kwa Mungu.
Mhm.
Uliumbwa na nani? Mungu mwenyewe.
Mungu. Mhm.
Mungu anataka ufanye kulingana na mapenzi yake. Lakini shetani atakuja alete kitu ambacho kiko karibu na hicho ukweli, anakuconvince na wewe unatoka hapo.
Mhm.
Lakini ukiinsist na useme ya kwamba wewe unasisitiza mimi ni wa Mungu, wanasema na watu wanasema ya kwamba kitu ambacho unasisitiza kitabaki ndani yako.
Mhm. Amen.
Ndipo Mungu aliweza kumleta Ayubu na kumuuliza Ayubu, ulikuwa wapi? Swali ni je, mwanadamu ulikuwa wapi wakati ambapo Mungu alikuwa anafanya kuumba dunia, kuumba mbingu na nchi, ulikuwa wapi?
Mm. Mhm.
Swali ni hilo. Haukuwepo, haukuona. Huyu Mungu ndiyo yupo. Lakini swali ni je, wewe ni wa nani? Kwa sababu mchungaji Makori, ukiniambia kwamba wewe ni wa Mungu, na expect ya kwamba kila kitu ambacho utakuwa unafanya inaendana na nini?
Na Mungu.
Mungu.
Ya Mungu.
Mapenzi yake.
Mhm.
Naam.
Inaendana na Mungu. Vijana tunazidi kuanguka kila siku. Ni kwa nini? Hatukubali ya kwamba na hatukiri ya kwamba sisi ni wa huyu Mungu. Kwa sababu ukiweka kwa roho yako, kwa mawazo yako, ukimkubali huyu Mungu na ujue ya kwamba anaweza kufanya miujiza ambayo siwezi fanya mimi mwenyewe, ya kwamba nikimtegemea yatakuwa shwari.
Naam.
Ndiyo tunang'ang'ana, tunataka tupate huu uzima wa milele. Lakini saizi ukijua ni jasho utafanya nini, utaacha nini kusudi umkaribie huyu Mungu, hauwezi kubali kufanya. Kwa sababu kuna maneno Mungu anatuambia, anatunenea na kutuambia kwamba haya ni maneno ambayo sitaki uyafanye. Usinzi.
Mhm.
Kitabu cha Waibrania anazidi kutuambia kwamba uchawi.
Mhm.
Haya ni maneno ambayo yanafaa uweke kando ili uweze kunikaribia mimi, kwa sababu wewe ni wangu. Chukua maisha na mfano wa Yesu Kristo. Alichukua kila kitu, yani alipewa, wanasema kwa Kiingereza the nature of human being. Alikuwa kama sisi. Yesu Kristo akaja na kuishi miongoni mwetu. Lakini swali ni je, alitenda dhambi hata siku moja?
Amna.
Hakutenda.
Hapana. Hivyo atuoneshe ya kwamba tunaweza kaa bila hii dhambi tukikubali ya kwamba sisi ni wa wapi? Wa juu, wa Mungu.
Wa Mungu.
Basi kijana ambaye unanisikia mahali popote ambapo upo, ama mtu yoyote yule, jua ya kwamba wewe ni wa Mungu na Mungu anataka uenende na mapenzi yake.
Naam.
Nilikuwa ninasoma kitabu moja ya Dada White, Education. Anasema ya kwamba page 134 paragraph 8, anasema ya kwamba even the foundation ya hiyo kitu ambaye unafanya yafaa ienende na Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu kitabu cha Zaburi 127 verse 1 anasema unless the city
Is built by God.
is built by God, the builders are in what? Are in vain.
Amen.
Naam.
Whatever you lay foundation on, ile msingi wako, ukijua ya kwamba wewe ni wa Mungu, itaanza na Mungu. Nakubaliana na kusema ya kwamba hata hizi maneno ya mapenzi ambayo yanatusumbua kama vijana, tungeanza foundation na Mungu, haingekuwa ngumu kama vile ambavyo tunafikiria.
Naam.
Ndiyo, shetani atakuja alete kila kitu, majaribu yote, lakini wakati ambapo tunajua kwamba sisi ni wa juu, sisi ni wa Mungu, haiwezi tutisha hata kidogo.
Ukweli.
Swali ni je, wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Utakuwa wa nani? Mwishowe utaangukia wapi? Kwa sababu Biblia inatuambia vizuri ya kwamba ni wewe kuamua. Je, utakuwa wa Mungu au wa shetani? Simple, rahisi sana.
Mhm.
Na ukiwa wa Mungu, fuata amri 10.
Za Mungu.
Kaa karibu na Mungu, enenda na mapenzi yake. Na hapo ndipo unapata ya kwamba Mungu atatembea na wewe katika kila kitu ambacho unafanya.
Amen.
And if it is your desire to be of God, kuwa tayari kufanya kile ambacho Mungu anakutuma ufanye. Tuone ya kwamba muda wa yoyoma, science inaonyesha ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kurejea marejeo ya pili. Utakuwa wa nani? Wewe ni wa nani saizi na utakuwa wa nani? Na acha ukweli wako ukuwe wa ukweli, na ukisimama na kusema ya kwamba mimi ni wa Mungu, ukuwe ukweli ambao ni wa ukweli hakika, ya kwamba nitasimama na huyu Mungu, nitaenenda pamoja na yeye, mienendo zangu zitaonekana ya kwamba mimi ninamjua Kristo.
Kweli.
Tofauti ionekane kati ya sisi na wale watu ambao wajemvaa Kristo.
Mhm.
Swali langu litazidi kubaki, msikilizaji wenzangu hapa, je, wewe ni wa nani? As simple as that. Wakati ambapo tunafikiria marejeo yake ya pili, wacha ikuwe tamanio letu ya kwamba kila wakati to surrender to God. Dada White anatuambia kwamba ni kila every second, every minute, surrender to him, to be closer to God. Wachilia tu Mungu afanye kila kitu ambacho anataka. Wacha foundations zako zote zikuwe za Mungu. Na hapo utaisha ukisema ya kwamba mimi kweli ni wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hata kama Ayubu aliteseka, akakuja akaumia, mwishowe Mungu aliweza kumbariki, na wanasema alirestore kila kitu ambacho alipoteza, kwa maana alijua ya kwamba kweli mimi ni wa wapi? Wa Mungu.
Ni wa Mungu. Mhm.
Usitie shaka, umkubali Yesu Kristo, kaa pamoja na Mungu na ukubali ya kwamba wewe ni wa Mungu na kweli hakika uwe wa Mungu. Na kila kitu, msikilizaji, siku moja anatuahidi ya kwamba nitawapeleka juu mahali ambapo hamtakuwa na shida.
Mhm.
Haya yote yataisha na mtakaa pamoja nami, mtakula pamoja nami katika miguu yangu.
Amen.
Wacha Mungu aweze kuwabariki kwa wakati huu, na wakati ambapo tunazidi kufikiria swali hili la wewe ni wa nani, Wacha iweze kukuwa tamanio lako ya kwamba uweze kuwa wa Mungu, na ufikirie ya kwamba haukuwa pale Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi. Let's stop diminishing God. Tuache kumweka Mungu chini.
Kumdunisha chini sana.
Tuache kumdunisha Mungu.
Mhm.
Tujue ya kwamba yeye atabaki wa juu na milele milele atazidi kukua Mungu na aliye juu.
Siku zote. Amen.
Amen.
Vijana ni kusarenda na kusema ya kwamba sina uwezo, lakini uwezo wote watoka kwako Mungu. Hatuna la kufanya ila tujue ya kwamba ni Mungu tu ambaye ataweza kutusaidia.
Amen.
Amen.
Wacha Mungu awabariki na Mungu azidi kukua pamoja nami na nyinyi nyote.
Amen.
Amen.
Hilo ndio lilo ombi langu. Ningependa tuombe kisha tutaendelea. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati huu ambao umeweza kunena pamoja nasi. Ni tamanio letu kweli tuwe wako na kila wakati tuweze kukaa katika miguu yako. Twakusihi Mfalme, utuonekanie katika maisha yetu ya kwamba kila kitu ambacho tunafanya uweze kuonekana. Yule ambaye ametusikiza na anaona kabisa Mungu anataka kukaa pamoja na wewe, mtembelee kwa njia ambayo sisi wenyewe hatuwezi jua. Nena pamoja nasi, na zaidi ya yote usitusahau katika marejeo yako ya pili. Zidi kutuongoza na kutulinda hadi tamati, kwani hili ndilo ombi langu katika jina lako naomba nikiamini.
Amen.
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 Msikilizaji, ikiwa kuna hitaji lolote la maombi, kuna wengi ambao wanasema ya kwamba tukumbuke wana wao ama watoto wao kwenye maombi.
Mhm.
Muda ndio huu 0769588096, 0769588096, na pia kwenye Airtel 0735503149. Baada ya huu wimbo tutaweza kurejea tuweze kuomba pamoja na wewe na pia mnenaji.